Maana anaonekana ni mama anayejitambua. Mama oye! Maana mtu aliyekuja hapa akakutana na mfalme, mwanae ndo aanze naye, au sio? Asante sana mkurugenzi. Naomba mkurugenzi ameeleza vizuri. Mheshimiwa Rais anajenga madarasa. Kazi yetu pia ni kuboost kidogo pale ambapo tunaishia. Haya, wengine. Naomba wataalamu nisiwanyanyue kwenye viti. Wataalamu yoyote mwenye swali ambalo natakiwa kujibu, naomba nisiwanyanyue kwenye viti. Naomba nyinyi wenyewe mtambue wajibu wenu kwa haraka kwa sababu hatuna muda. Haya, unakuja kujibu nini?
Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa jina naitwa Salum Shedafa, nimemwakilisha mkuu wa idara ya mipango miji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nijibu swali la Mr. Mbilo Benjamin ambaye aliniulizia kuhusu maeneo ya wazi na alitaja kwamba kulikuwa kuna maeneo ya wazi 14 na akasema kwamba maeneo 7 yamevamiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa manispaa ya Temeke tuna jumla ya maeneo ya umma yapatayo 352, miongoni mwao 107 yakiwa ni maeneo ya wazi, na kuna timu maalum ambayo tayari ilishaundwa kwa ajili ya kuyafuatilia maeneo haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tuichukue hii na tuweze pia kuja kufuatilia, kwa sababu taarifa hizi tunazihuisha the way tunavyopata fununu. Mheshimiwa Mkoa, siwezi kujua timu iliundwa lini kwa sababu mimi ni mgeni kidogo pale manispaa Temeke, lakini taarifa nilizopewa na mkuu wa idara ni kwamba kuna timu ambayo tayari ilishaundwa kwa ajili ya kufuatilia maeneo haya ya umma na maeneo ya wazi, na tayari tumeshaanza kumilikisha maeneo hayo kwa baadhi ya ambayo yamepimwa, lakini kwa yale ambayo hayajapimwa tunafuatilia kwa ajili ya kufanya upimaji. Naweza nikaendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nijibu pia kuna swali liliulizwa kuhusu kuzibwa njia kwa eneo la kanisa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa taarifa nilizozipata kutoka kwa mkuu wa idara ni kwamba watu hawa walishafika ofisini kwake na ni kwamba yule mtu aliyejenga ni eneo lake halali, lakini mkuu wa idara aliwashauri kwamba ni vyema wakazungumza naye kwa sababu ni eneo lake halali, ni bora wakazungumza naye kumnunua kwa ajili ya kutengeneza hiyo njia, lakini hawajarudi tena kwake. Kwa hiyo tunawashauri warudi tena ili tuweze kuwakutanisha na yule mmiliki kwa ajili ya mazungumzo ya namna gani ya kupata hiyo njia.
Yule aliyeuliza na lile swali kuhusiana na four ways kanisani. Si ndio ndo hilo? Si ndio hilo? Si ndio hilo? Kwa hiyo inaonekana kwa mujibu wa mipango miji na kila kitu lile eneo ni la yule aliyeziba. Lakini brother, kisheria barabara ikipitika kwa muda mrefu hamjafunga, kisheria hiyo sinaitwa easement.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inategemea kama michoro ilishatengenezwa na ni kiwanja cha mtu. Kwa hiyo ni kwamba huwezi ukahalalisha yale mazoea tu kwa sababu watu wamezoea wakati kumepimwa.
Wewe ulishawahi kufika?
Mimi sijawahi kufika.
Basi nenda kafike.
Nashukuru Mheshimiwa, tutafika.
Nani amini mkuu wa wilaya? Na wewe mwenyewe ukipata muda na wewe fika. Unafahamu? Alafu toeni ushauri mzuri zaidi. Unajua wakati fulani mwananchi anaweza kapita kwenye njia kwa miaka. Sheria inasema hiyo njia ikiexist zaidi ya
Labda niseme kidogo. Mimi nilikwenda, unazunguka hapa unafika. Ukiangalia kwa jinsi lilivyo lile eneo, unao uwezo wa kumuondoa yule mtu tukamcompensate sehemu nyingine. Wanaohitaji kutumia upande wa pili ni wengi zaidi kuliko ile shoruba ndogo. Afu worse enough, yule mtu hata hajawahi kuonekana pale, hakuwahi hata kuonekana, na alitafutwa akaweka tu pale akazuia. Ushauri wangu, tutatafuta jinsi bora ile barabara ipitike, kwa sababu wanufaika ni wengi kuliko compensation ya mtu mmoja. Asante mwenyekiti.
Kwa hiyo mkurugenzi saidiane na mkuu wa wilaya, kwa sababu lengo letu ni kutatua nini? Migogoro. Mimi kiimani huwa sitaki sana kuingia kwenye haya mambo ya kiimani imani haya. Napenda muende kitaalamu. Sawa sawa? Kwa hiyo nafikiri mkuu wa wilaya, mkurugenzi, hebu saidianeni ili watu wengi pia basi waweze kunufaika na kitu ambacho waweze kunufaika kwa mazungumzo, wala sio kwa manguvu, kwa mazungumzo. Sawa sawa jamani? Mmenielewa ndugu zangu wananchi? Kwa mazungumzo na sio kwa manguvu manguvu. Nadhani tutafanikiwa, tumuombe Mungu. Haya, kuna jambo gani tena?
Lipo lingine.
Nashukuru mkuu wa mkoa. Pia naomba nijibu swali la ndugu alikuwa anaitwa Sofia Ngatuni. Huyu ni kwamba alizungumzia issue ya urasimishaji mtaa wa Vituka. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mtaa wa Vituka kuna kampuni ilikuwa inafanya urasimishaji pale inaitwa Settlement Solution. Na kulikuwa kuna changamoto moja ya wananchi kuchangia kuhusu ule urasimishaji, na wakandarasi hawa huwa wanachangisha zile fedha na ndo waweze kufanya kazi. Na ukiangalia kwa mtaa huu wa Vituka kuna michoro yenye jumla ya viwanja 2063, lakini viwanja ambavyo vimepimwa so far mpaka sasa hivi ni viwanja 540. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna mradi ambao unafadhiliwa na World Bank kwa ajili ya kukwamua kazi za urasimishaji. Kwa hiyo naamini mwananchi huyu tukishafikiwa na huo mradi, basi ni kwamba kazi zote hizi za urasimishaji zitakwamuliwa.
Zitakuwa lini sasa hizo? Mama Ngatunga yuko wapi? Yule pale, si ndio? Mama Ngatunga, labda nieleze tu kidogo kwa haraka haraka. Ni kwa muda mrefu wapo watu ambao walishachukua, makampuni yalichukua hela kutoka miaka karibu 4 iliyopita. Baadaye kukawa kidogo kuna kauli za kisheria ama sheria mpya mpya hizi kidogo wakasitisha, lakini baadaye wakaanzisha tena. Mkoa wetu sasa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na waziri mwenye dhamana ya ardhi, sasa mchakato wa kuanza kuhuisha tena masuala hayo ya urasimishaji tumeanzia Kinondoni. Kwa hiyo kambi iko Kinondoni na wataalamu wa ardhi wa kutoka makao makuu kwa kusaidiana na wataalamu wa ardhi wa kutoka kanda ya Dar es Salaam, na sasa wanazunguka kwenye wilaya zote ili baada ya hapo kila mmoja aweze kupewa haki yake ya kuwekewa mawe pamoja na kupewa hati yake mara baada ya michoro ile kupitishwa. Kwa hiyo tunaomba Mungu kwamba mwaka huu maana yake tutapita kwenye wilaya na halmashauri zote, kila mmoja akiwa na hati yake, tunaamini baadhi ya migogoro itapungua. Lakini naomba nisisitize, pale ofisini kwangu nina migogoro kadhaa. Mgogoro mmojawapo nilionao, baba mmoja alimpa hati rafiki yake waende kukopa mkopo wa milioni 450, yeye akatoa hati akampa yule rafiki yake. Baada ya muda rafiki yake akawa harejeshi mkopo na benki wanataka kuuza nyumba ya yule aliyedhamini. Sasa na nyinyi mkija kupata hati msiwaamini watu kwa sababu